Naam, asante sana mtazamaji wa Star TV kwa kutuchagua na kuendelea kututegea sikio popote ambapo unatutazama na kutufuatilia hivi sasa. Ni matumaini yangu utakuwa mzima na buheri wa afya popote ambapo unatutazama. Karibu sana katika kipindi cha Gurudumu leo. Ndani ya Gurudumu tutawajadili vijana. Kama ambavyo tunafahamu, vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Ili taifa basi liweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, basi nguvu ya vijana inahitajika. Hivyo leo ndani ya Gurudumu tutaangalia ni kwa namna gani vijana wanaandaliwa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Hapa studio niko naye Abu Aimani, katibu mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania, wao wakifahamika kama UMATA. Ndiye atakayekuwa anatupitisha vizuri kabisa kuhusiana na mada yetu kwa siku hii ya leo. Na mimi naitwa Emmanuel Mwela. Karibu sana mtazamaji wetu, tuanze sote hivi sasa mpaka pale ambapo tutakuwa tunakupa mkono wa kwaheri ndani ya Gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Imam, kwanza kabisa asalamu alaikum.
Wa salamu wa barakatuh. Naam.
Heri.
Heri, alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kunikaribisha hapa Star TV.
Tunakutana tena siku nyingine mara baada ya uchaguzi.
Ndio.
Heri huko.
Huko ni heri tu. Na mambo yalikwenda vizuri kama yalivyopangwa.
Sawa, kubwa zaidi leo ambalo tutaliangazia ni kwa namna gani sasa vijana wa taifa hili la Tanzania wanaandaliwa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Lakini kabla ya huku tumfahamu kwanza kijana ni nani, mama?
Kijana katika lugha ya Kiarabu ameelezwa kama ashab, huyu kijana.
ndio
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda mbali zaidi kuhusiana na huyu kijana aliposema ashab an-nusuhi al-majnun. Kwa hiyo tunamwangalia kijana kwa umri wake, kuanzia ile miaka ya kupevuka, yani 14 kwenda mbele mpaka 30 kitu.
ndio, Ndio.
Kwa hivyo huyu ndio kijana ambaye sisi tunamzungumzia. Ima akizidi kuanzia miaka 40 kwenda juu inakuwa tayari tena katika ule hali ya ujana imemuondoka ondoka.
Sawa, kijana wa Kitanzania anaandaliwaje kwa ajili ya kulitumikia taifa lake?
Naam, kijana wa Kitanzania anaandaliwa kwa ajili ya kulitumikia taifa lake. Kwanza anaandaliwa kiimani.
Ndio.
Tanzania dini zetu kubwa kabisa ni mbili, yani dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo.
ndio
All of us, yani Waislamu na Wakristo, vijana wetu tunawaandaa vizuri. Tunawaandaa kiimani kwa lengo na madhumuni kuja kuwa viongozi, viongozi wa kiroho vile vile na viongozi wa kitaasisi na viongozi wa kiserikali.
Mnafanikiwa katika hilo Imam, kupitia zile madrasa zetu ambazo tunakuwa tunaanza nao vijana kuanzia ngazi ya chini?
Naam, tunafanikiwa. Tunafanikiwa vizuri, na pale nao vijana wale kama unaomuona yule kijana tunamwandaa vizuri, sasa hivi yuko form 5 na ni kiongozi wa wanafunzi na anaongoza vizuri.
ndio,
Kwa hivyo kwa upande wa uandalizi tunaandaa vizuri.
Tunawaandaa pia katika misingi ya kidini peke yake ama misingi ya kidini pamoja na uzalendo kwa taifa kwa ujumla?
Tunawaandaa katika misingi yote, misingi ya kidini, lakini vile vile na misingi ya uzalendo katika taifa. Kama kijana anapaswa kulifahamu taifa lake.
Ndio.
Kama kijana anapaswa kufahamu katika taifa lake ana wajibu gani. Hayo yote sisi tunayafundisha.
Unadhani sasa vijana wa Kitanzania wanao wajibu na uelewa wa kutosha kuhusiana na haki na wajibu walionao katika taifa ama dhana nzima ya uzalendo kwa taifa?
Vijana wa Kitanzania walio wengi bado hawajapata uelewa wa kutosha wa uzalendo katika taifa letu la Tanzania.
Kwa nini?
Na sababu kuu, baadhi yao hasa hujishughulisha katika vitu visivyokuwa na tija. Utakuta kijana anapoteza muda mwingi kwa kupiga porojo badala ya kutumia ule muda akajifunza. Hata wazazi katika majumba yetu, maana yake nasi tuna tatizo kidogo katika kuwafundisha hawa vijana wetu haya masomo ya uzalendo, kulipenda taifa lao, kuchukua hatua kama Watanzania pale ambapo kijana anahitajika achukue.
Kwa hili wazazi wa Kitanzania wanafeli kuandaa vijana wao kuwa wazalendo kwa taifa?
Naam, tunalo lawama hiyo. Maana na mimi vile vile ni mzazi.
Ndio.
Na vile vile ni kiongozi. Kwa hivyo miongoni mwa wazazi wenzetu tunayo lawama juu ya hilo, kwa sababu watoto ambao wanaingia katika ulevi, ule ulevi wa kupindukia, wanaingia katika wizi, Uvutaji wa madawa mbalimbali ya kulevya, kutoa lugha chafu, kutukana viongozi wa kidini. Kwa mfano kama mimi hapa Abu Ayman, katibu mkuu mmoja wa maimamu Tanzania, nimepata matusi mengi sana. Tumepata matusi kwenye akaunti yetu ya Instagram na kadhalika. Pia ana kwa ana, kwa sababu tu kuwaelimisha vijana namna gani wao walipende taifa lao, ni namna gani wao wawe wanawajibika kwa taifa lao. Maslahi yale ya ubinafsi ya kijana yatafata baada ya kutekeleza wajibu kwa taifa. Kwa hivyo wazazi tunalo hilo tatizo. Na hata hawa vijana ambao kwa namna moja au nyingine wameleta sitofahamu, wanalaumiwa wao na wanalaumiwa wazazi.
Kwa hili sasa, Imam, kundi kubwa la vijana ambao wamepotea kupitia kwa dini, kwanza inawasaidia. Kama wazazi wameshindwa, dini inawasafisha, inawasaidia vijana kuwasafisha na kuwafanya wawe wazalendo. Kwamba kundi kubwa la vijana hawajajiingiza kwenye swala zima la dini.
Naam, Mheshimiwa mtangazaji, kweli kabisa kundi kubwa la vijana masala haya ya dini bado yanawapiga chenga kidogo. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuwahimiza hawa vijana kuja katika vituo mbalimbali vya kidini, kuja katika mihadhara mbalimbali inayofundisha masala ya dini ili kuwalea katika ile tarbia yetu iliyo mzuri na hatimaye tukawa na kijana mzuri. Unajua bwana, kijana kama yule pale tukimwandaa vizuri, yule kijana ndo atakayekuja kuwa rais, yule kijana ndio atakayekuja kuwa waziri, yule kijana ndio atakayekuja kuwa mkuu wa mkoa, yule kijana ndio atakayekuja kuwa mkurugenzi na kadhalika, wakuu wa mataasisi kama ya Star TV, wakuu wa vitengo mbalimbali, wajumbe katika kamati mbalimbali. Tukimwandaa vizuri, maana yake ni nini? Tunatengeneza taifa zuri.
Tunawafikiaje sasa vijana ambao hawapo kwenye taasisi hizi za kidini? Nao tunahitaji pia wawe na uzalendo kwa taifa lao.
Namna ya kuwafikia kuna njia tatu.
Ndio.
Kuna njia tatu. Njia ya kwanza kutumia sisi viongozi wa dini. Kwa sababu mathalan tablighi, hawa tablighi Mchikichini, Kiwalani, wanatembea mtu kwa mtu, yani mtu kwa mtu, ili kutafuta wale watu kuwafikishia ujumbe. Nimetolea mfano, lakini sisi maimamu, walimu wa madrasa wanakaa nao vijana takribani kila siku, si kwa masaa mengi, lakini kila siku wanakaa nao vijana.
Tunawazungumzia wale vijana ambao hawapo kwenye hizi taasisi za kidini.
Ndio tukiwatumia hawa, maana yake hawa watakuwa wanatoka kuwafata katika maeneo yao. Kwa mfano, sisi toka baada ya hali kidogo kutulia, maana yake tumekuwa tukituma maimamu wetu na walimu wa madrasa kupita katika vijiwe vya vijana kuzungumza na vijana.
Ndio.
Tulikuwa tukitumia wazungumze maneno mawili tu. Neno la kwanza, kijana bora ni nani?
Ndio.
Neno la pili, umuhimu wake katika taifa lake ni upi? Kwa hivyo haya tuliwapa definition ndefu kidogo ili kuzunguka katika vijiwe na kuzungumza nao. Na alhamdulillah mpaka sasa tuna takwimu ndani ya huu mkoa wa Dar es Salaam, maimamu wamepita zaidi ya vijiwe 18,000.
Ndio.
Vijiwe kama vijiwe kwa ajili ya kuwahimiza, kuzungumza nao.
kwa ajili ya kuwahimiza
Lengo letu hasa lilikuwa lina aim pale ambapo watakapokuwa wamepata fikra mbadala, huenda ikasaidia hawa vijana wasiingie katika vurugu vurugu na fujo, kwa sababu tunaamini kwamba vijana wengi hawajafikiwa. Kwa hiyo tukitumia njia ya maimamu watafikiwa, lakini pia tukitumia ile njia ya mihadhara ya viongozi
Viongozi wa dini au wa serikali?
Wa serikali wakawa wanafanya ile mikutano mara kwa mara katika maeneo yao. Kwa mfano mwenyekiti wa serikali ya mitaa akapewa maelekezo vizuri au akapewa semina nzuri ili kukutana na makundi ya vijana katika eneo lake mara kwa mara, au kukutana na wajumbe kisha wakakutana na yale makundi ya vijana katika maeneo yao yale. Sasa hivi nyumba tumetanua kutoka nyumba 10 zimekwenda mpaka nyumba 50.
Ndio.
Kwa hiyo mjumbe takriban kwa mwezi akapata vile vikao vya kukutana na makundi ya vijana vitatu. Maana yake tukifanya hesabu nchi mzima kwa mwezi, kama mjumbe mmoja anakutana na Vijana mara tatu au mara mbili kwa mwezi. Tukifanya tathmini nchi mzima, tutagundua kwamba ndani ya mwezi mmoja tumwafikia mamilioni ya vijana ndani ya mwezi huu tukatumia mfumo wa wajumbe au tukatumia mfumo wa serikali za mtaa.
mmoja,
Kwa hiyo tunayo mifumo hii miwili, lakini mfumo mwingine ambao ndio kama huu vyombo vya habari.
Ndio.
Mfumo huu wa vyombo vya habari ndio unasema kwamba kuna njia tatu. Njia ya kwanza viongozi wa dini, kwenye viongozi wa dini nilitoa upande wa dini ya Kiislamu, lakini vile vile katika dini ya Kikristo na wao wana miundombinu, wana taratibu za kuwafikia vijana. Juu kuna jumuiya, kuna semina, kuna mikutano na nini na nini na nini.
Ndio.
Upande mwingine nikaja katika viongozi wa serikali. Nimetoa mfano kwa ngazi ya chini, ngazi ya wale maafisa wa serikali za mtaa wale ambao wao asilimia kubwa wanacheza na watu, sio waziri juu. Hawa ngazi ya chini.
Ya chini.
Kwa hiyo tukitumia hii ngazi ya chini tunaweza kuwafikia watu ambao hawa vijana kwa wingi kwa muda mchache. Lakini pia nikasema ngazi nyingine ni ngazi ya ile mikutano ambayo tunaweza tukaifanya, na ya mwisho nikasema vyombo vya habari.
Makundi yote
Vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana.
Ndio.
Ujue ukiangalia katika internet, vijana wengi wanatumia internet. Wengi, mamilioni ya vijana wanaingia kwenye internet. Ndani ya lisali moja, kwa mfano kama sisi tulikuwa tunafanya utafiti kwenye akaunti moja, siwezi kuitaja hiyo akaunti.
Wewe pia ni mtafiti
Tulikuwa lazima kama kiongozi wa dini ufanye utafiti. Kwa nini watu hawa wanamsikiliza fulani? Sababu za kumsikiliza ni zipi? Sababu za kumtii ni zipi? Lazima ufanye utafiti. Kwa hiyo unakuta tulifuatilia katika ile akaunti zaidi ya akaunti 100 za vijana. Kila yule mtu anapotuma posti lazima hao watu wafanyeje? Wa comment. Kwa hiyo na sisi vile vile tunaweza tukatengeneza mazingira kuwafuata huko wanapokimbilia, wanakopatikana.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii sasa ina nafasi gani kwa vijana hao katika kuhakikisha wanaongeza uzalendo kwa taifa ama wanaupunguza kabisa?
Mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana kwa hawa vijana, na ndio maana tuna kila siku tunaendelea kuwaasa watu wa mitandao, wamiliki wa blog mbalimbali, wamiliki wa akaunti kubwa katika aidha Twitter, Jamii Forum na maeneo mengine, wawe waadilifu, lakini pia wawe na ihsani. Ihsani ni kuonyesha ile hali ya kulisaidia taifa lako kutokana na wema ambao taifa hili la Tanzania limetufanyia wema. Kwa hiyo na wewe uwe na ihsani. Uwe na ihsani. Sasa hii mitandao ya kijamii, hawa viongozi katika haya magroups mbalimbali, maadmini wagani wagani, wakiwa wazalendo, bila shaka na hawa fellows wao watakachokuwa wanawapa, wanawalisha kitu kizuri. Huyu akiwa hana elimu ya uzalendo, huyu akiwa mbabaishaji, maana yake ni nini? Huyu mtu anayemfuatilia na yeye atachukua fikra mbaya. Sasa hapa ni sehemu rahisi sana ya kijana kuharibika
kupitia mitandao
ya kijamii. Na habari, vijana wengi sana wa Tanzania hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma, Iringa, wameingia kwenye mitihani hii si kwa sababu wameonana na mtu uso kwa macho hivi akiwaambia. Wameingia kwenye mitihani katika kufuatilia mitandao ya kijamii. Wanazungumza, wanapewa maelekezo na mtu asiyeonekana. Yaani asiyeonekana anatumia tu, anajificha tu chumbani kwake, kisha anaposti kitu, anampa maelekezo kijana, kijana anayachukua kama yalivyo na anaenda kufanyeje? Kutekeleza kile anachokitaka yule bwana kwa malengo yake na maslahi yake. Kwa hiyo mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii yote ina nafasi kubwa kuharibu au kujenga.
Kujenga.
Sasa sisi tunawasii wawe na wanatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kufanyaje? Kujenga.
Sawa. Mwanzo umenitajia kwamba ziko njia nyingi za kuwafikia vijana na kuelimisha kuhusiana na uzalendo. Sasa ningetaka kutambua mtazamo wako binafsi. Je, unadhani uzalendo kwa vijana umeongezeka ama umepungua?
Naam, kwa tathmini yetu baada ya matukio mbalimbali uzalendo kwa vijana umepungua.
Matukio mbalimbali kama yapi mama?
Miongoni mwa matukio haya ni hizi kelele za kutaka watu waandamane. Unajua wanaovutika sana na hizi na nini vijana. Kwa hiyo kijana huyu ambaye anahamasika katika hili si mzalendo. Au kama mzalendo basi ule uzalendo wake bado hujakuwa katika kiwango kizuri, ambacho hiko kiwango kizuri ndicho tunachokitaka sisi.
Tunaamini vipi kama vijana wamehamasika kuandamana?
Tunaamini sio kuhamasika kuandamana, kuhamasika kufanya fujo. Yaani si kuhamasika kuandamana. Vijana wamehamasishwa kufanya fujo. Ndio maana nikakwambia pale uzalendo umefanyaje? Umepungua. Na yeye akalichukua kama lilivyo kutoka kwa huyo aliyemhamasisha, mtu asioonekana. Akachukua kama lilivyo na yeye kijana akaingia kwenye kufanya fujo. Tunaamini kwamba amehamasika kufanya fujo.
Imamu, kwa hili kwanza, kama kijana ameweza kuhamasika kufanya fujo, kwa nini tusimtumie kijana huyu kuhamasika kuwa mzalendo kwa taifa lake? Tunafeli wapi sisi kama viongozi wa dini?
Naam, moja, tunaferi kutokupata wasaa mkubwa kukaa na hawa vijana. Mathalan, kijana yule pale anayesoma form 5 anatoka nyumbani alfajiri, anarudi saa 1. Kwa hiyo kama hatukuwa na programu ya saa 1:30 au saa 2 kumfanya tumpe kidogo masala ya uzalendo, tarbia na mambo mengine mpaka ifikapo saa 3 ndo ndipo aendelee kujisomea tena mambo ya sekula. Kisha saa 10 aamke kwa ajili ya kwenda wapi? Shule. Maana yake hatuwezi kumpata tena. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo sisi kama nchi inatakiwa turekebishe. Na nayo sehemu yenyewe ni hii, kutoa fursa kidogo. Kama ni mitaala basi tuangalie namna tunaweza kuifanyaje, kuirekebisha. Maana vijana wengi ni hawa wanafunzi. Katika vijana tunaowazungumzia wengi ni hawa wanafunzi. Tunazungumzia wanafunzi wa form 1 mpaka form 6. Tunazungumzia mwanafunzi ambaye anasoma certificate au mwanafunzi ambaye anasoma diploma au mwanafunzi ambaye anachukua digrii ya kwanza. Afadhali kidogo akiwa anachukua digrii ya pili, kidogo huenda weledi wake unafanyaje? Unakuwa tayari umesimama. Pengine kile kipindi cha mikusokuso ya vijana inakuwa kidogo kimefanyaje? Kimepungua. Huenda
Hawa vijana ambao umewataja kidato cha kwanza, form 3 mpaka form 5, hawa vijana ndio waliohamasika kuandamana?
Si kuandamana. Maana neno hili hata sisi katika nani wetu tuna reclash, kuhamasika kufanya fujo.
Wamehamasika vijana hawa wa shule?
Hawa vijana wadogo wadogo hawa wamehamasika kufanya fujo. Kwa hiyo sisi tunachukulia kutokana na wale ambao tulioona waliopata madhara. Ndio tunasema hawa bila shaka ni age kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6 na wale ambao wanasoma diploma, degree ya kwanza. Tumeyaona haya na wapo ambao wamepata matatizo haya.
Tukirudi kwenu ninyi kama viongozi wa dini, mnawalea hawa vijana kupitia madrasa na hata katika familia napo wanapata malezi na uzalendo kwa taifa lao. Wanashindwa wapi sasa kushiriki kamilifu kwenye shughuli za maendeleo ya taifa?
Vijana wanashindwa kushiriki katika shughuli za maendeleo ya taifa kwa sababu kuu moja. Baadhi ya vijana wana tamaa sana.
Tamaa.
Wakikuona kama wewe hapo umekula suti yako, basi na yeye anatamani aende kutafuta suti, na anataka kwenda kutafuta suti kwa njia ya mkato. Kwa hiyo shida kubwa inayowapelekea hawa vijana wetu wasishiriki katika uzalishaji mali kuliendeleza taifa letu katika ile njia halali ni tamaa. Na wanafikiri kwamba hii gorofa inaweza kujengwa kwa siku hii moja.
Hizi tamaa tunazozizungumzia hapa ni tamaa za namna gani mama?
Tamaa hizi tunazozungumzia hapa ni tamaa za upataji wa mali na fedha. Fedha, vitu. Kwa hiyo akikuona wewe una kitu, yeye hana, anafikiri kwamba anaweza kupata kile kitu kwa siku hii moja au kwa siku mbili.
Changamoto ya kiuchumi kwenye hili inaweza ikawa ni kikwazo tosha cha kijana kutokuwa mzalendo kwa taifa?
Hapana, changamoto ya kiuchumi wala haiwezi kuwa kikwazo Kwa uzalendo wa taifa lake.
Kwa nini sasa tuizungumzie tamaa ya mali?
Kutokana na huruka ya mtu mwenyewe namna alivyo na zile maneno yanayozunguka katika vijiwe mbalimbali. Just imagine, mimi kwangu nina gesi na yule mwanangu yule bwana Ayman anaweza kutumia gesi. Kwa nini haiwache gesi ya nyumbani aje kuchukua gesi yako wewe, ule mtungi? Si uliwaona watu wamebeba mitungi? Mpaka mtu mmoja pale Magomeni akamwambia mwanawe, na unaona kuna kipande fulani cha picha, anarudisha huo mtungi wa gesi uliko chukua tena, anamkaripia na kutaka kumtandika bakola. Gesi mimi ninayo, unaleta hii mitungi ya nini? Rudisha, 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 mimi sitaki kuambiwa mwizi. Anamkaripia kwamba hii ni nini? Huruka na tamaa ya mtu.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza utakuwa unaungana nasi, ni kukumbushe tu kuwa kipindi hewani hivi sasa ni Gurudumu. Na leo hii hapa studio niko naye Abu Aimani, yeye ni imamu ama katibu mkuu wa Umoja wa Maimamu hapa nchini Tanzania. Wao wanafahamika kama UMATA. Niko naye hapa tunajadili kwa kina kuhusiana na kwamba ni kwa namna gani sasa vijana wa taifa hili la Tanzania wanaandaliwa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Vijana bana ni nguvu kazi ya taifa, hivyo basi wanapaswa kuwa wazalendo. Je, ni kwa namna gani sasa tunawaandaa ili kuweza kuufikia huo uzalendo? Mimi ni Emmanuel Mwela, nikusihi tu mtazamaji, basi endelea kuambatana nasi mpaka pale ambapo tutakuwa tukifikia tamati ya gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Imam Abu, nikirejea kwako tena, awali ulizungumzia kuhusiana na mfumo wa elimu. Je, mfumo wa elimu ya Tanzania unamwandaaje sasa kijana wa Kitanzania kuwa mzalendo kwa taifa lake?
Mfumo wetu wa elimu ya Tanzania unamwandaa vizuri kijana wa Kitanzania kuwa mzalendo katika taifa lake. Shida iko moja tu, pamoja na maandalizi haya nyingine, vijana hawapate nafasi ya kuweza kusoma masomo mengine, kwa mfano kama masomo ya dini, waje kule madrasa wasome dini, waende katika vituo mbalimbali wasome dini. Kwa upande huu kidogo tunakuwa na changamoto, na mimi hasa nazungumza kwa uwazi.
Kupitia dini pekee tunaweza kumwandaa kijana kuwa mzalendo. Shuleni pia tunafundishwa somo la uraia ambalo naamini kabisa linaweza kumwandaa kijana kuwa mzalendo. Kwa nini tuizungumzie dini pekee katika mfumo wa elimu?
Katika mfumo wa elimu tunapozungumzia dini, tunamjenga huyu kijana katika imani. Na mataifa mbalimbali yaliyoweza kutumia huu mfumo vizuri wa dini, maana yake leo hii ndio maana hakuna mwizi. Leo hii tunavyozungumza, kwa mfano, mheshimiwa, ushuke pale Saudi Arabia, ukidondosha hii saa yako, hakuna mtu atakayekimbia hii saa yako. Ukidondosha simu yako, hakuna mtu atakayeichukua hii simu yako. Badala yake kama ataichukua, ataichukua na ataipeleka police station. Kwa hivyo ule mfumo umemsaidia kuijenga ile imani yake, kujua kwamba hiki si changu na hii sio haki yangu. Pamoja na kutambua Pythagoras way, mambo ya logarithmic na mambo mengine mengi ya huko ya kitaalamu, lakini tuna haja kubwa kumjenga huyu mtu kiimani ili ile mbinu aliyoipata shuleni iweze kumsaidia kutekeleza uadilifu.
Lakini shuleni pia mimi nimewahi kusoma kwenye shule hizo ambazo pia masomo ya dini yanafundishwa, masomo ya Biblia pamoja na masomo ya dini ya Kiislamu.
Ni kweli.
Lakini kwa nini bado tunaulaumu mfumo wetu wa elimu?
Ni kweli, nakubaliana na wewe kwamba
Yaani elimu ya kidini inapatikana na elimu ya uraia vile vile bado inapatikana. Lakini bado kizazi hiki tunakilaumu kimekosa uzalendo.
Ni kweli. Shuleni inapatikana elimu ya kidini, lakini haipatikani elimu ya kidini haswatan. Inapatikana elimu ya kidini kwa uchache. Mathalan, muda unaotolewa ndani ya wiki ni siku hii moja. Na katika siku hii moja ni kipindi ambacho kwa utaratibu wetu kama sijasahau ni siku ya Alhamis. Siku ya Alhamisi shule zote zinatoa kipindi ili kumpa kiongozi wa kidini aweze kufanyaje? Kufundisha. Lakini ninachokujulisha ndugu yangu mtangazaji, si kwamba shule zote Tanzania zinaweza kufikiwa na walimu wa dini kwa sababu ya hali zao na mazingira yao namna yalivyo. Kwa hiyo utakuta mwaka mzima Kuna shule haipati kipindi cha dini hata hiki kimoja.
Tuachane na kipindi cha dini Imam. Nazungumzia somo la dini shuleni.
Si ndio hilo? Yaani somo la dini ndio kipindi hiko cha kupata elimu ya
ambayo somo linafundishwa kwa mwaka mzima kwa mwanafunzi.
Yaani Hiki somo la dini shuleni, kama sijakosea, maana yake tulikuwa tuna utaratibu, mimi mwalimu wa madrasa natoka kwa kujitolea, natoka zangu Mpiji Magoe, ninakwenda shule ya sekondari, natolea mfano, ninakwenda shule ya sekondari Mbezi I Alhamis, ninakwenda pale nafundisha, kisha nafanyeje?
kama masomo mengine.
Ninarejea nyumbani kwa kujitolea. Siku ambazo sina hiko cha kujitolea nauli ya kufika pale, maana yake kipindi hakipatikani. Sasa mfumo rahisi wa kufanya hili jambo ili liende vizuri, maana yake kwamba mimi niko kituoni kwangu Markaz Zainab, msikitini kwangu, pale tuna madrasa, hawa vijana wasome kule shuleni. Kwa mfano wakianza vipindi vyao saa 2 mpaka ifikapo saa 8 na dakika 10, wakitoka kule wanakuja nyumbani kwao, wakitoka nyumbani kwao tunaanza kufundisha saa ngapi? Saa 10. Ikifika saa 12:30 tukiswali swalati magharibi, kisha wanarudi nyumbani. Ndio mfumo rahisi huu tunaozungumzia.
Ungepewa nafasi ya kushauri kwenye hili, ungewashauri nini wanaohusika na masuala mzima ya mfumo wa elimu?
Mimi ningekuwa na nafasi ya kushauri, sio kama ningekuwa na nafasi, narekebisha kidogo. Mimi nina nafasi ya kushauri kwa sababu kwanza mimi ni Mtanzania, Pili ni kiongozi.
Una nafasi hiyo ndio.
Kwa hiyo mimi nina nafasi ya kushauri. Kwa hiyo natumia fursa hii hapa Star TV kuwashauri.
Pengine haujawahi kushauri mama?
Tunashauri na hatuwezi kuzungumza kwa uwazi kwa sababu zile nyaraka kutoka kwenye taasisi kwenda serikalini huwa mara nyingi sana zinakuwa nyaraka za siri, ila tunashauri na tunaendelea kushauri. Na hapa natumia fursa hii kushauri na washauri viongozi wangu kwamba muda mzuri tubane vipindi vyetu kwa kadri itakavyowezekana ili visilete athari kwa mwanafunzi, lakini tuwaruhusu vijana wetu saa 8:30 warudi katika majumba yao, waanze maandalizi ya kusoma dini.
Japo kwa dakika chache.
Tufanye tathmini tu, hata kama tukifanya kwa mfumo huu ndani ya miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu, alafu kisha tuyaone, tuone faida au hasara. Kama tutakuwa tumeona hasara, basi tunaweza tukarudi na mfumo huu wa kutoka usiku kurudi usiku. Sasa hivi ninachokujulisha, yule kijana saa 10 yuko barabarani, anaondoka, anakwenda shule. Shule kule hatua ya kipindi chake cha mwisho inaweza kuwa saa 11 na anatoka shuleni saa 11 na au saa 12 kamili mpaka kufika nyumbani ni saa 1:30 au saa 2. Kwa hiyo anaswali swala ya Isha, akimaliza kuswali swala ya Isha, huyu kijana analazimika tena asome kidogo kabla ya kwenda kupumzika na kufanya revision ya masomo ya wapi? Ya shule. Kwa hiyo tunamkeep busy, hali ya kwamba pengine muda mwingine katika ile hali ya kufikiri sana tukasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo mimi kwa rai yangu na naishauri serikali yangu, na natambua kwamba serikali yetu haina tatizo katika kupokea ushauri na kufanyia kazi. Turudi katika mfumo wetu kuwaruhusu vijana hawa watoke mashuleni saa 8:30 ili kuipa nafasi dini ishughulike. Wenye kwenda katika jumuiya makanisani wataenda makanisani, wenye kwenda misikitini, wenye kwenda madrasa watafanyaje? Watakwenda madrasa. Tuwapike hawa vijana wetu ili tupate pure product itakayosimamia serikali yetu.
Nadhani pia wenye mamlaka watakuwa wamekusikia vizuri kabisa.
Nashukuru.
Sawa, tuizungumzie siasa ya Tanzania Imam. Mwaka huu tumeshuhudia uchaguzi mkuu. Unadhani mazingira ya siasa Tanzania yamempa fursa ya kutosha kijana Tanzania kuwa kiongozi bora wa taifa?
Naam. Mazingira yetu kwa kweli, mimi kama kiongozi wa UMATA, Umoja wa Maimamu Tanzania, yamekwenda vizuri kabisa. Watu wameruhusiwa kuchukua fomu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Vijana wengi wameingia katika uchaguzi. Umeona? Vijana wengi wameshiriki kuchagua na kuchaguliwa ndani ya vyama vyao. Vijana wengi wameshiriki kampeni mbalimbali, makundi kwa makundi yalikuwa tunayaona, na sisi vile vile tulikuwa tunafanya tathmini makundi kwa makundi. Mpaka sasa hivi bungeni kuna vijana wadogo kabisa. Vijana wadogo kabisa. Kwa hiyo mfumo wetu Unafanya vizuri katika hiyo hatua ya kuwashirikisha vijana. Unajua kama kuna mtu kateuliwa uwaziri chini ya miaka 40 na kitu? Tunajua hilo. Sasa kama mtu kijana kateuliwa kuwa waziri, kijana kateuliwa kuwa naibu waziri, tuna haja sasa tulalamikie mfumo?
Lakini kateuliwa katika sekta ya vijana.
Ndio. Maana yake ndio hiyo siasa. Yaani yeye kijana anapewa nafasi. Sote sisi hatuwezi kuwa mawaziri. Umeona? Hatuwezi vijana wote wakawa mawaziri, vijana wote wakawa wakuu wa mikoa, vijana wote wakawa makatibu wakuu, bali katika sekta tunasema kwamba sekta ya vijana imeangaliwa kwa kupata waziri kijana, ili huyu waziri kijana atoke sasa apite mtaani kwa vijana wenzake, ambie sasa vijana tunakwenda kwa mfumo huu, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tumetafuta kazi sehemu fulani, tumepata hiki, tumekosa hiki, tukae katika malengo 1, 2, 3. Ndio maana Mheshimiwa Rais kumteua kijana. Kwa hiyo kijana katika mfumo wetu wa siasa za Tanzania ameshirikishwa kwa 100%, isipokuwa kuna baadhi tu ya vijana sasa kusema mimi sishiriki siasa. Tunasema kwamba huyu akielimishwa mbele, sasa hivi tusimbuguzi, ila akielimishwa kesho na kesho kutwa mwenyewe utasikia anachukua fomu ya kugombea wenyekiti wa serikali ya mitaa. Mara siasa tusihukumu, lazima uchukue fomu ya kugombea ubunge, lazima uchukue fomu ya kugombea udiwani, lakini hata hizi fomu ya kugombea ujumbe, hizi zote ni nini? Siasa. Lakini hata bila kuchukua fomu unaweza kuwa mwanasiasa mtaani.
Imamu, vijana hawa walio wengi tunawaona wanaibuka zaidi kipindi cha kampeni. Hatuwaoni wakiwa wanapikwa huku mwanzoni. Unashangaa tu kampeni zimeanza, unaona vijana wameonekana wengi. Baada ya hapo hatuwaoni. Tunabaki kuliona hili lika la katikati hapa na wazee kwenye siasa. Vijana kwamba wanatumika kisiasa?
Hapana. Tukisema vijana wanatumika kisiasa si sawa sawa. Sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA tumekuwa tukiwaona vijana katika makundi mbalimbali. Kwa mfano, kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi kuna kitu kinachoitwa ule umoja UVCCM.
UVCCM.
Yani huu ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi.
Umoja huu umekuwa ukifanya ukiratibu shughuli mbalimbali. Nakumbuka kwamba tunaye vijana ambao wako chuo kikuu sasa hivi kufika tu chuo kikuu juzi tu, kufika tu chuo kikuu wamefikiwa na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, wanaombwa na wao wawe sehemu ya nini? Ya chama. Kwa hiyo utakuta kwamba unafanya kazi mara zote wakati wote, isipokuwa kile kipindi cha kampeni kuonekana kwao kutokana na hali inahitaji kipindi kile wafanyeje? Waonekane. Lakini sio hao tu. Tumeona hawa ACT Wazalendo. Nadhani picha mbalimbali kule Unguja mwaka 2023 uliziona. ACT Wazalendo kule Unguja walikuwa wale vijana wanafanya nini? Wanafanya uchaguzi, wanafanya mkutano. Kwa hiyo hizo zote ni siasa. Unaona?
Lakini kufikiwa tu Imam sio shida.
Haya.
Shida uzalendo unafundishwa kwenye majukwaa yao vijana.
Vijana wengi katika hivi vyama. Kwa mfano mimi nilipata nafasi kufanya mazungumzo na vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mbande Rufu. Na nilipopata nafasi kuzungumza nao nikagundua kwamba hawa vijana wanapata somo la uzalendo. Ukimuuliza maswali kuhusiana na masuala yale ya kizalendo zalendo, wewe kama kijana utakapokuwa kiongozi na amejitokeza mtu huko, je, unaweza kutumia nafasi yako ya uongozi ukarasimisha rasilimali za Tanzania kwa manufaa yako? Kijana anasema hapana, nimefanya utafiti huo mimi mwenyewe, sio kwa kuambiwa na mtu huko Rufu. Kwa hiyo utakuta kwamba element inayokuja moja kwa moja, huyu kijana ana nini? Uzalendo. Sasa tulimwambia, anakuja mtu kutoka huko anakwambia okay, nipe kitalu namba fulani, wewe chukua dola milioni 3. Ukifanya hesabu dola milioni 3 takriban bilioni kadhaa za Kitanzania. Umeona? Serikali itapata hiki kidogo, lakini hii dola bilioni 3 Hii dola milioni 3 kama asante kwako, unipe hiki kitu.
Hii ni njia pekee ya kupima uzalendo wa kijana wa Kitanzania?
Kijana anasema hapana. Si njia pekee. Uzalendo tunaweza tukaupima kwa njia tofauti tofauti, hasa tukipima uelewa wa huyu kijana katika swala la uzalendo wa taifa lake. Zipo njia tofauti tofauti. Njia mojawapo ni njia hii, tunaweza tukakupima njia hii, lakini vile vile njia nyingine kuangalia mienendo yako. Kwa hivyo tunasema kwamba kule wanafundishwa, isipokuwa tumepanga vile vile kufuatilia vile vile kwa upande wa ACT Wazalendo, kufuatilia upande wa Chadema, Chauma na maeneo mengine wanapokuwa wanafanya mikutano yao au wanapokuwa wanafanya majambo yao, tunaomba watushirikishe ili na sisi tupime uelewa wa vijana wetu, kwa sababu wao ndo watakuja kuwa viongozi. Kama kiongozi uelewa wake katika masala ya uzalendo unakuwa mdogo, maana yake taifa lenu mnaliuza kwa bei nafuu. Na kama taifa mnaliuza kwa bei nafuu, sisi wa Tanzania tunakuwa hatuna value ya kuwepo. Kijana wa Kitanzania sasa ni wakati sahihi wa kuaminiwa katika nafasi mbalimbali, lakini kwa yule ambaye tumemtrain tukajua moja, uadilifu wake, uaminifu wake kwa taifa lake na nyanja nyingine. Huyu kijana tukishajua haya na tukajihakikishia kwamba hakuna tatizo kwake, basi ni haki kupewa fursa yoyote, lakini si kwa namna kama wanavyofikiri watu. From nowhere kijana tumpe fursa ambayo itakayemsababisha aharibu zaidi. Hii si sawa sawa. Kwanza tuwafundishe.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kijana wa Tanzania bado hatujamwamini vya kutosha.
Kijana wa Kitanzania tusiseme kwamba hatujamwamini vya kutosha, bado tunaendelea na malezi.
Tunaendelea kumlea.
Ili Tunaendelea kumlea. Katika kuendelea kumlea ndipo ule uaminifu kwa sababu lengo na madhumuni si kwamba Bwana Ayman pale aniamini mimi, anifanye kwamba mimi ndio kila kitu. Je, mimi nikipotokwa nikampa msimamo na mtazamo usiokuwa wa sawa, inakuwaje? Tunataka first kwa taifa letu, elementi zake kichwani, kila kitu chake kichwani izunguke mapenzi kwa taifa letu. Tukimtuma nenda kafanye kazi sehemu fulani, kule anakofanya kazi aidha nje ya nchi au katika mataasisi ya wageni anakofanya kazi, ana elementi za utaifa, ana elementi za uzalendo. Anything kinachomtia ukakasi anakirudisha kwenye mamlaka. Jamani, kwenye kampuni fulani naona 1 2 3, hii mikaaje, nipeni elimu hii. Umeona hapo eh? Kwa hivyo ndio tunataka tumlee kijana katika hali hiyo. Nadhani kuna taifa fulani huko. Siku moja kuna ndugu yetu mmoja alikuwa na dola 100 hapa na huku kulikuwa na dola 50. Kwa bahati mbaya yule bwana ameingiza mfukoni, ametoa dola 50, ameomba change. Baada ya kuchange zile dola 50, ametoka hapa na pale, akiingiza mfuko akichomoa dola 100. Amerudi pale dukani, anataka tena afanyeje? Achange. Yule mheshimiwa alimkatalia katakata. Aliwenda alikuwa na wasiwasi na huu mfumo wake wa kufanyaje? Wa kubadili, wenda anataka kulihujumu taifa lake.
Sawa. Imam, unadhani sasa ni stadi zipi ambazo zinamfanya kijana aonekane ni mzalendo kwa taifa lake?
Zipo stadi ambazo kijana anaweza kuonekana ni mzalendo kwa taifa lake, kama ushiriki wake katika shughuli za kijamii. Hatuwezi kuwa kule chini kwenye serikali za mtaa tunakuwa na shughuli mbalimbali kama vile shughuli za uandaaji wa zahanati, tunakuwa na shughuli za uandaaji wa darasa pale, sema okay, mamlaka imejitolea hiki, sisi eneo hili tusaidie hili, tukahamasishana pale, kijana wetu tutakuomba ufanye 1 2 3, weza wewe una nguvu, chukua chepe, changanya mchanga, weka kwenye ndoo, mpelekee fundi pale. Wewe una nguvu, chukua bomba ya maji, tumbukiza hapa. Shughuli hizi wewe ukawa ushiriki, Maana yake kwamba hatutokuona wewe una ile stadi za kizalendo. Lakini pia maneno na maandishi. Maandishi kwenye mitandao ya kijamii zalendo haziko sawa sawa.
Lakini tunazo taasisi kama Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT. Vijana wanafundishwa uzalendo na tunaliona ni kundi kubwa ambalo wanamaliza kidato cha sita wanaitwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Uzalendo hawafundishwi na stadi za maisha hawazipati kupitia hizi taasisi.
Kwanza ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru sana na nitumie fursa hii katika hiki kipengele, maana umegusa jeshi. Katika hiki kipengele nitoe shukurani zangu za dhati kwa kazi mzuri wanayofanya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mimi kama imam nitoe shukurani zangu za dhati katika kipindi chote hiki cha utendaji wao, wameonyesha kwamba wanafanya kazi mzuri na wanafanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo nitoe shukurani zangu za dhati kwa jeshi letu la wananchi Tanzania JWTZ. Nitoe shukurani zangu za dhati kwa jeshi letu la polisi Tanzania. Nitoe shukurani zangu za dhati kwa idara yetu ya usalama wa taifa Tanzania. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa ujumla. Maana hapo umegusa jeshi kwa kweli. Kwa pilinge pilinge iliyopita, kama tutamaliza hiki kipindi bila kutoa, mimi kama kiongozi, bila kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu hawa, kwa kweli nitakuwa sitendi haki.
Ndio.
Na niwaambie tu kwamba sisi Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA tunawaunga mkono na tutawapa ushirikiano wakati wote, saa zote. Sasa katika kujibu hili swali lako ndugu mtangazaji, kwamba je, jeshi la JKT ambao ni department la jeshi la wananchi kama sijakosea, si ndio mheshimiwa? Linachukua vijana weza wanamaliza darasa la 7, weza wanamaliza form 4, weza wanamaliza form 6, kwenda kujiunga na jeshi hili. Je, hawapati stadi za kazi na uzalendo
ambazo zinaweza kutumikia taifa,
ambazo zinaweza kusaidia kutumikia taifa? Katika kujibu swali hili, jeshi la JKT linajitahidi sana kutoa stadi za kazi, linajitahidi sana kutoa uzalendo kwa vijana wetu. Na pengine asilimia kubwa ya vijana wanaotumika katika taifa hili ni wale vijana ambao wamepitia JKT. Sasa hivi tunavyozungumza, ukenda katika vituo mbalimbali, maeneo mbalimbali, pengine hata wewe mheshimiwa mtangazaji umepitia JKT.
Ndio.
Na kwa muonekano wako na weledi wako, maana yako umepata madini, umepata material kupitia kule jeshi la kujenga taifa JKT.
Kabisa.
Kwa hivyo wao wanatekeleza wajibu wao. Sasa kuna tatizo moja tu, la wewe wanaokupa hayo material, wewe wanayokupa huo weledi, unatekeleza wajibu wako ipasavyo. Sasa huku sio wao, wao wanakulisha knowledge mzuri kabisa.
Kwa hiyo kwenye taasisi kama hizi vijana wa Tanzania wanapata kile wanachostahili kupewa, lakini wanashindwa kutumia uzalendo wao kwa taifa. Sawa, kwenye hili sasa tulizungumzie kundi kubwa la vijana ambao tumelishuhudia likihitimu mwaka huu na miaka mingine, pengine wamehitimu ngazi za vyuo na ngazi nyingine za elimu. Wanasema kwamba hawawezi kufanya kazi chini ya mshahara labda wa 200,000, laki ngapi. Hawa nao wamekosa uzalendo kwa taifa.
Nashukuru sana mheshimiwa mtangazaji kwa swali hili zuri. Hii vile vile tunasema kwamba ni aina ya kukosa uzalendo.
Ndio.
Haiwezekani umeanza kazi tu ukaanza na mshahara mkubwa. Sisi tunawasihi vijana wetu wawe na uzalendo. Anapoanza kazi mwaka huu, tarehe hii tarehe 12 anaanza kazi, basi kila mwaka mshahara wake kuna kitu kinachoitwa increment. Mimi sina ueledi vizuri huko, lakini vijana wetu ambao wanashughulika huko, baadhi ya majambo serikalini huko, baadhi ya majambo wanatueleza na tunapata ile future na fikra ya kuja kuzungumza. Maana yake kwamba kuna increment ambao kama ameanza leo tarehe 2, inapofika tarehe 12, inapofika tarehe 12 mwakani kuna kitu kinafanyaje? Kinaongezeka.
Nachohitaji kujua tu Imamu hapa, vijana hawa wamekosa uzalendo ama mifumo ya ajira yenyewe ndo haimbebi kijana?
Hapana, sio mifumo ya ajira. Hawa vijana ambao watang'ang'ania mshahara Tunaozungumzia kwamba hawa vijana yuko kwenye ajira, ajira ipo, lakini
Ndio. Amehitimu, anatarajia kwenda kwenye ajira.
Yes, amehitimu, anatarajia kwenda kwenye ajira, lakini ajira ambayo anayetaka yeye ameshapanga kiwango cha mshahara, kama ni 300,000 sijui 400,000, yeye aifanyeje? Tunasema kwamba huyu kijana kidogo kuna tatizo. Sisi tunachowaomba vijana wasiwe
Kuhusu uzalendo kwa hili.
Ndio
maana wanaenda kutumika kwenye taasisi za umma pamoja na mashirika binafsi.
Hapa ameweka maslahi yake binafsi, kwa maana uzalendo hapa kauweka pembeni.
Unakuta ni haki yake kwamba ana degree na mshahara wa degree labda ni 600,000 na yeye ndio anaohitaji.
Pamoja kwamba ni haki yake, ana degree, mshahara wa degree sijui 600,000 sijui 500,000, na yeye ndio anao uhitaji. Lakini kwa wakati huu uwezo wetu wa kumpa kiwango cha 600,000 hatuna. Yeye awe mzalendo, apokee shilingi 400,000, mambo yanafanyika taratibu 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 taratibu, itakwenda baada ya miaka miwili mitatu atajikuta yuko kwenye 700,000, sio 600,000. Atajikuta yuko kwenye laki ngapi? 700,000. Kwa hiyo tunasema vijana wetu wawe wazalendo, wakubali kwanza wanachopata, watekeleze wajibu wao, kisha wazungumze na waajiri wao taratibu taratibu kwa njia nzuri, ili kusudi yale maslahi ambayo waliokuwa wanayataka wayapate kwa njia iliyokuwa nzuri. Lakini pia tunawaomba vijana wetu wote Tanzania mzima, walioko ndani na walioko nje, ambao wanaitumikia serikali na wasioitumikia serikali, tutunze siri za taifa letu. Miongoni mwa siri hiyo ni haya mambo ya mishahara, mambo ya malipo malipo na mambo mengine. Tutunze hizi siri. Mshahara ni baina ya mfanyakazi na mwajiri wake. Zungumzeni huko taratibu taratibu. Usiame sasa kutoka kwa mfanyakazi yale maoni yako au ile fikra zako zikahamia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nawaomba sana tuwe wazalendo. Mimi kama mimi sijapata kuona jambo la ajabu kwamba mwajiri anakuambia mimi bwana, ambao ni serikali itakulipa 400,000 au 500,000. Wewe unasema hapana bwana, mimi 500,000 hii, 500,000 hii nitoshi, nataka laki hizi. Mwajiri hana huo uwezo. Kwa hiyo hili ni jambo la ajabu. Tuwasaidie vijana kuwa madhubuti katika kujitolea kwao. Kwa sababu hata kama ulipo hiyo 600,000 unaoitaka, je, ukilipwa 600,000 unaoitaka, watu mko 500,000 au 700,000. Angalia hiyo 600,000 mara 700,000, tutaweza angalau kununua Panadol au hizi gloves tu za mkono kumsaidia mama mjamzito. Tutaweza. Maana fikiria hiki unacholipwa wewe, fikiria kuna mwingine inatakiwa inunuliwe sindano ya shilingi 200, ili ile sindano ya shilingi 200 inunuliwe na gloves, ashughulikiwe pengine mvunjiko aliyoupata. Pesa inakuja kwako, na wewe si mtu mmoja tu peke yako, ni watu mko wengi. Pesa inakuja huku na kuna matumizi mengine. Kwa hiyo ndio maana tunawasihi vijana wewe wazalendo, tunachopata hata kama kidogo, tusiangalie maslahi yetu tu, tuangalie na wenzetu kule wakoje. Mimi leo napata 400,000 ya mshahara unaolipwa, lakini kuna mama pale anatakiwa kusaidiwa kidonge cha kuziwia kutapika, hakipati kwa sababu 400,000 zile zote zimekuja wapi?
Kwako.
Kwangu.
Sawa, Imam, tumeyazungumza mengi sana. Hebu tuangalie sasa ni changamoto zipi za moja kwa moja ambazo zinawakumba vijana hawa wa Tanzania ili wasiweze kuonyesha uzalendo wao kwa taifa.
Kama nilivyozungumza awali, mimi ninachokiona changamoto kubwa ni tamaa.
Hawana changamoto nyingine tofauti na tamaa?
Changamoto kubwa ni tamaa. Mengine haya wanapitia tu, kwa sababu leo hii unakuta mtu tayari anahamasika kwenda kufanya fujo. Kwa hiyo changamoto kubwa tamaa. Lakini vile vile zile yale madai yao ya ukosefu wa ajira, yale madai yao ya ukosefu wa huduma mbalimbali, umeona? Sasa kwa mfano wewe unadai kukosa ajira, unakwenda kuchoma kituo cha polisi moto. Watu kama wangekuwa wamekaa wakupangie fursa wewe ya ajira kuwa polisi, utaenda kufanyia kazi wapi? Wakati kituo umefanyaje?
Umekichoma.
Umechoma moto. Kwa hiyo utakuta kwamba tukiangalia changamoto sijui za ajira na nini, tunarudi pale pale. Kubwa jambo ni tamaa. Lakini tunaiomba vile vile serikali iendelee kuajiri hawa vijana kwa kadiri ya fursa wanavyopewa.
Wanavyoipata. Lakini tunasisitiza hii changamoto kubwa tulionayo ya tamaa. Tamaa ya kutaka zile Range Rover za kutoka South Africa sijui wapi, tuiwache. Tamaa ya kutaka mapikipiki sijui nini tuiwache. Badala yake tuwe wazalendo kwa taifa letu. Kile kidogo tunachokipata, hata kama umepata shilingi 500 umenunua kipande cha muogo, umeweka na pilipili kidogo, umekula, umechukua maji kidogo ya bomba pale umekunywa, pata nguvu na kuwa mzalendo kwa taifa lako.
Sawa. Imam, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, maana pia muda wetu sio rafiki, tumezungumza mengi bila shaka. Sawa. Vijana hawa sasa tunawezaje kuwatumia katika kusukuma ajenda za taifa?
Naam, vijana hawa tunaweza kuwatumia katika kusukuma ajenda za taifa kwa njia nyingi sana. Njia ya kwanza tunaweza tukawatumia vijana kupitia katika makongamano mbalimbali. Kongamano tunaweza tukawa na ajenda yetu ya taifa, tukaitisha kongamano, tukawapa ile ajenda vijana, na vijana ile ajenda wakaipeleka katika ngazi nyingine. Kwa hizo njia ziko nyingi za kupeleka taarifa na news zetu ili ajenda zetu za taifa zipate kufanikiwa. Kwa mfano kama sasa hivi tunayo kampeni ya kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa salama. Kwa hivyo tunayo haja kuwafikia wa vijana, kuwapelekea hizo habari kupitia njia mbalimbali.
Na kuwepo kwa Wizara ya Vijana ni suluhisho tosha la vijana kuonyesha uzalendo wao kwa taifa?
Ni sehemu. Maana si wizara ya vijana peke yake ndio inayoshughulika na vijana. Kama tulivyosema hapa, tumezungumza kutoka katika JKT. JKT si wizara ya vijana, ni wizara na nafikiri ni nani iliyo katika jeshi la wananchi, lakini inashughulika na vijana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo si wizara ya vijana peke yake. Sisi tunachosema kwamba tuunganishe nguvu zetu vizuri, turatibu majambo yetu mazuri ili faida irudi kwa nani? Kwa kijana na Watanzania kwa ujumla.
Na unadhani pengine kuna taasisi ambazo zinahitaji zaidi nguvu ya kijana kuliko taasisi nyingine?
Zipo taasisi ambazo zinahitaji zaidi nguvu za vijana.
Kama taasisi
Kwa mfano kama hapo tumezungumza JKT. JKT ni taasisi inayohitaji nguvu ya vijana. Wanasuma JKT. Tunawaona kila sehemu. Ni taasisi ambayo inahitaji nguvu za vijana. Na taasisi nyingine nyingi. Kwa mfano mimi naamini hata Wizara ya Afya inahitaji vijana ili mgonjwa let's say amekuja ameletwa na ambulance. Mgonjwa yule anatakiwa atolewe pale kwenye ambulance haraka haraka, awekwe katika zile kile nani vile vitanda, basi watu wanamkimbiza wanampeleka kwenda kupata huduma. Na haya tumeona katika mataifa ya mbele. Tumeona katika mataifa ya mbele. Kuna mwaka nilikwenda Dubai, kuna mtu alipata dharura kwenye ndege, akatibiwa kwenye ndege. Baada ya kutibiwa kwenye ndege kidogo ile dharura ikunaniu ikuweza kutibika vizuri, basi ile ambulance ilivyokuja pale na wale vijana walivyokuja na niu haraka haraka, yani haraka haraka, ni kitendo cha sekunde chache tu. Mgonjwa kishatolewa pale, amewekwa kwenye nani, kwa sababu wenzetu kule joto kipindi ile ilikuwa kali sana. Joto kali sana. Kwa hiyo ametolewa amewekwa pale haraka haraka, watu wamekimbia wamemuingiza kwenye nani pale, gari ikaondoka. Kwa hiyo tunahitaji vijana vile vile katika kukimbiza majambo. Lakini sasa sio ukimbizaji kwa maslahi yao, ukimbizaji majambo kwa maslahi ya taifa letu. Tukimwacha peke yake akikimbia kivyake vyake, maana yake atakimbia kwa maslahi yake. Tunaomba sana serikali iwe karibu na hawa vijana katika lengo na madhumuni kuwaendeleza na wao walisaidie taifa letu.
Kwenye mpasuko wa masuala ya vyama vya siasa, tofauti zao, CCM, Chadema, ACT, nayo hii inapunguza uzalendo kwa vijana katika taifa?
Yes, huu mpasuko unasababisha sana kupunguza uzalendo wa vijana. Kwa hiyo kwamba utakuta kila kijana anavutia kule anakokuona yeye kunafanyaje, kuna mfaa. Kama ni ACT Wazalendo, basi atakuwa anavuta kule kunako mfaa yeye. Kama ni Chadema atakuwa anavuta kunako mfaa yeye. Kwa hivyo tunahitaji vile vile kutengeneza mfumo mzuri ambao utakayemsaidia huyu kijana akiwa chama chochote cha siasa kutekeleza wajibu wake vizuri. Kwanza sio chama.
Ndio.
Kwanza taifa. Tunapokuwa na taifa kwanza, Kama yule mheshimiwa wa nchi kubwa yule anavyosema kwamba nchi yake yeye ndio kwanza. Kwa hivyo kauli ile mimi naipenda, sasa nairudisha katika Tanzania yetu. Tanzania kwanza. Unaona kule anavyotimua timua watu wengine, warudi katika mataifa yao, abaki na watu wake. Na sisi Tanzania yetu kwanza. Kwa hivyo mimi nikiwa Chadema, mimi nikiwa CCM, mimi nikiwa ACT Wazalendo, mimi nikiwa Chaumma, hivi vyote tunasema ni vyombo vinavyokusafirisha kutoka baharini uweze kufika nchi kavu ambayo ndo unaikuta Tanzania. Nchi kavu bado unaikuta Tanzania.
Ndio.
Sasa tunasema kwamba visitugonganishe na wala visitutatanishe ili kushindwa kupeleka ile Tanzania mahali ambapo inapohitajika, ambapo sehemu salama, sehemu nzuri ya kuishi na yenye matunda mazuri kwa watu wote. Kwa hivyo sisi tunasema tunawanasihi viongozi na wanachama wa vyama mbalimbali wafahamu kwamba tunatakiwa tuwe na Utanzania kwanza. Mambo yetu ya vyama vya siasa yatakuja nyuma. Hatutaweza kuwa na uchaguzi sehemu ambayo sio nzuri. Hatutaweza kuwa na uchaguzi sehemu ambayo ina vurugu vurugu. Sasa hivi tukiangalia nchi fulani, watu walikuwa wanamuunga mkono yule bwana, sasa hivi kila mmoja asema, oh, fanya uchaguzi, fanya. Mtu yuko kwenye vita anafanyaje uchaguzi? Sasa hayo ndio tuyarudishe kwetu.
Sawa, Imam. Unamwambiaje sasa kijana wa Kitanzania ambaye bado hajatambua na kufahamu haki na wajibu alionao katika taifa, kama mzalendo anayestahili kulivusha taifa lake?
Ndugu mtangazaji, mimi namuomba kijana wa Kitanzania ikiwemo Al-Akhi pale, namuomba kijana wa Kitanzania tuwe na uzalendo kwa taifa letu, tuwe tunatekeleza wajibu wetu kwa taifa letu.
Ndio.
Na kila tutakachokiona kwa namna moja au nyingine akiendi sawa, kina hujuma kwa taifa letu, sisi kama vijana tuwe wa mwanzo kukitolea taarifa ili viongozi wetu wachukue hatua haraka sana.
Ndio.
Kwa hiyo namuomba sana kijana tuwe wazalendo. Kijana, tekeleza wajibu wako, amka nyumbani kwako, nenda kama ni bodaboda, kama ni kuuza karanga, kama ni kuuza, nenda katika hali iliyokuwa mzuri, ili kusudi sote kwa pamoja tukikusanya hizi nguvu tulijenge taifa letu.
Asema Mwabumi, nikushukuru sana. Shukrani sana Imam.
Asante sana mheshimiwa mtangazaji, na nashukuru sana. Wakati wote, saa yoyote mkipata fursa basi tuiteni ili tuweze kulisaidia taifa letu na vijana kwa ujumla.
Asante, nashukuru sana, karibu tena Star TV.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Star TV, huyo ni Abu Aimani, katibu mkuu wa Umoja wa Maimamu hapa nchini Tanzania. Amezungumza mengi kweli kweli Imamu, kuhusiana na mada yetu ambayo ilikuwa inauliza ni kwa namna gani sasa vijana wa Kitanzania tunaweza kuandaa kwa ajili ya kulitumikia taifa hili. Kijana wa Kitanzania ni nguzo muhimu sana katika ujenzi wa taifa hili. Hivyo basi Imamu ameeleza mengi na mwenye masikio na asikie yale yaliyozungumzwa na Imamu basi aweze kuyashika ili tuweze kulijenga taifa letu kwa umoja na amani. Tamati ya Gurudumu ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Emmanuel Mwela, asante na uwe na wakati mwema.